Bwana, nipo na Mchome hapa katika sherehe za wananchi Da Young African. Yeye kama shabiki wa Simba naye amekuja kusherekea sherehe hii. Bwana Mchome, umekuja kuwapongeza watani wako wa jadi Da Young African.
Kwa kweli Yanga anastahili kupongezwa kwa sababu kutufunga mara 5 mfululizo sio kazi rahisi. Toka mimi nimepata akili, sijawahi kusikia Simba tumemfunga Yanga mara 5. Simba tumechukua ubingwa mara 4, hatukuwahi kumfunga Yanga mara 2. Yanga kachukua ubingwa mara 4, katufunga sisi mara 5. Unaona tofauti hiyo? Tafsiri yake ni nini? Yanga imejipambanua kaka. Yanga imejitafuta, Yanga imejipata. Na Yanga kutufunga sisi mara 5 mfululizo sio kwa bahati nasibu. Yanga timu inaendeshwa kimkakati. Yanga walibadilisha wazee kutoka kwenye utawala kuja kwenye chama chao. Sasa hivi wazee wa Yanga wana umoja wao. Kwenye utawala wameachwa vijana. Lakini wewe unashangaa Mama Samia anaita Simba anaenda mzee Dalali. Haya mambo ya wazee yanatuchelewesha. Pale kwenye utawala bana. Pigeni chini wale wazee. Ingizeni vijana watusaidie, akili imechangamka. Sasa hivi Simba tumekalia ushirikina tu ndugu yangu. Ushirikina ndio unatukwamisha. Tuachane na mambo ya ushirikina na sisi siku moja tunywe supu. Yanga toka alivyoamini mpira unachezwa uwanjani, amefanya usajili bora, amewekeza vizuri, anatufunga mara 5 mfululizo. Toka tulivyong'ang'ania wazee mara tukaloge Pemba Unguja, tunapigwa kila kukicha. Kinachofuata dabi, ukimsikia Yanga unakimbia. Sasa tunakimbia nini? Tarehe 8 haya maumivu ya sherehe yangekuwa yashaisha. Tushafungwa tarehe 8, saa hizo tushazoea, lakini Yanga wanaanza upya. Sasa unamkimbia Yanga, una uwezo wa kumkimbia Yanga? Ni timu bora jamani, wamewekeza. Simba tukasajili wachezaji, tuache bilioni 7 za kwenye makaratasi. Si unanielewa?
Wewe unataka kuniambia kwamba Simba walivyokuwa wanagomea hii mechi walikuwa washachungulia, umeona kwamba bwana kuna kipigo kinakuja.
Kaka, Simba tuliogopa Yanga. Mimi naongeaga ukweli, ndio maana mashabiki wananichukia. Ukiangalia dabi ya tarehe 8 tuliwakimbia. Na tulivyosikia Yanga haji, I swear to God, mashabiki wa Simba tulinenepa. Kwa sababu haya masimango tunayajua. Yanga akikufunga hata iwe goli la offside ya kuachi, lazima akunyanyase. Kwa haya masimango unasikia nyimbo inaitwa wewe unatoa utoi. Wewe unatoa utoi. Sisi tunakia nyimbo ya unatoa utoi. Sisi Simba. Kwa kweli inatuuma sana mashabiki.
Kiachana wazee, umezungumzia kwamba wazee bado wapo kwenye timu ya Simba na uongozi wao. Unazungumziaje kiuchezaji ndani ya pichi? Usajili ambao umefanyika wa Simba ndio unasababisha mteseke namna hii?
Nisikilize nikwambie, usajili ni ujanja ujanja. Blaza, bilioni 7 ukinipa mimi Mchome. Ukinipa bilioni 7 naweza kumleta hata Ronaldo Bongo. We bilioni 7. Bilioni 7 hela nyingi sana. Ukiingia Kongo pale, ukienda utafuta top scorer unampa bilioni 1 anakuja. Unaenda kumsajili Mpanzu. Mpanzu ni mzurulaji. Na niko naambia Mpanzu utamwona kwenye mechi ya Kagera Sugar, Mpanzu utamwona kwenye mechi ya Ken Gold, Mpanzu kwenye mechi ngumu haonekani. Mpanzu kakabwa na Mwenda. Mwenda ambaye tuliaminishwa Simba kiwango kimeisha. Mwenda kamzima Mpanzu, amkuona waandishi. Mpanzu katoka winga kaja kucheza namba 10 anamkimbia Mwenda. Sio, unanielewa? Ule ni usajili wa ujanja ujanja. Kama tunasajili wachezaji bora, tulete wachezaji ambao ukimweka na mtu unamwona kweli huyu mtu. Mwangalie Pacome alichomfanya Mohamed nani Shomari Kapombe. Pacome. Mwangalie Mzize alichomfanya Shabalala. Shabalala hadi analia. Kapombe hadi analia. Ile inatuuma wana Simba. Tunatamani vile quality ziwepo kwenye timu yetu ya Simba.
Chome, tumeona kuna kawaida ya mashabiki wa klabu ya Simba. Simba ikifungwa na mtani wenu Yanga, lawama zinaenda kwa Mangungu. Kwa nini Mangungu na asiwe kiongozi mwingine?
Kaka, kwenye maisha narudia, pigana upate hela. Pigana kwenye maisha yako uwe na hela. Blaza mwenye hela anaheshimiwa. Tunamuogopa Mo kumsema kwa sababu tajiri. Lakini shida ya Simba ni Mo. Mo wala sio Mangungu.
Sio Mangungu.
Ngoja nikwambie, Simba ilitengeneza katiba. Tukamchagua Mangungu, si ndio? Kwenye ile katiba Mo akaenda kaunda bodi ya wakurugenzi, ambayo ile bodi akajipa yeye mwenyekiti. Mangungu akiingia mule anaingia kama mjumbe. Yaani Mangungu na Asha Baraka kwenye kile kikao ni sawa. Hebu angalia walivyomchukulia Mangungu. Mangungu hahusiki kwenye kulipa mshahara, kusajili. Mangungu ni mchangia mawazo. Unamlaumu nini Mangungu?
Wakulaumiwa hapa ni Mo, anayefanya usajili sio Mangungu. Mangungu hapewi hela za usajili. Sio, unanielewa?
Una neno gani sasa la kuambia mashabiki wenzako, kwa sababu lawama tumeziona zimerushwa kwa Mangungu? Mangungu hatumtaki, Mangungu anatuharibia timu. Pengine labda wewe kama shabiki na miongoni mwa watu wanakutaja kwamba pengine wewe hauko upande wao, ndio maana unakuwa hauko nao kwa pamoja.
Wana Simba wapendi haki. Washasema Mangungu ni Yanga. Sio, unanielewa? Simba ukiwa mtu wa haki unaambiwa wewe ni Yanga. Sio, unanielewa? Lakini mimi kitu nachoambia, sisi ni Simba. Mimi sijawahi kuwa Yanga na sitokuwa Yanga over. Lakini kitu nachoambia, tunakuja Yanga kama hivi kufikisha ujumbe wetu kwa viongozi. Mimi naamini interview hiyo wataipata. Yanga wanatunyanyasa, tunaumia. Sio, unanielewa? Haya manyanyaso yanatutesa. Wenyewe Mo akitoa bilioni ngapi wenyewe wanafanya vitu vyao. Hatujui ni bilioni kweli au ni za mchongo. Watoke watuambie bilioni 7, bilioni 7 kweli. Mashabiki wa Simba wanachomlaumu Mangungu ni kitu kimoja. Kwenye makaratasi Mangungu ndio mwenye Simba. Lakini reality Simba ni ya Mo. Mangungu anaisa 51%. Ndio maana analaumiwa kwamba kwa nini hausemi? Kati wewe ndio mwenyekiti wa Simba, lakini Mangungu kwenye bodi sio mwenyekiti, mwenyekiti ni Mo. Na Mo yuko busy na biashara. Mo hakai Tanzania. Yaani wewe kiongozi wa Simba lakini makazi yako Dubai. Utaongoza timu kweli hapa?
Lakini wanasema Mo tayari kashamalizana na wachezaji wa Simba kabla hata ya dabi. Alikuwa tayari kashatoa mpunga wake kuhakikisha wanapata bonasi zao pamoja na mishahara. Lakini za ndani mpaka dakika hii wachezaji wanadai.
Kaka, huo ni uongozi ubovu. Sikiliza, wewe kama kiongozi lazima ufuatilie hela unazotoa, lazima ufuatilie timu yako. Lakini ukiambia bilioni 2 hii hapo uko busy na biashara, timu inakufa ile Simba. Wana Simba tuungane kuiokoa timu, inakufa. Watu wanapiga hela, wanaendelea na maisha yao. Sio yetu tunapiga kelele kwa sababu labda tuko nje. Lakini ukiambiwa shida nini? Chukua milioni 20 kaa kimya. Chukua milioni 30 kaa kimya, unaongea nini? Simba ile uongozi ni mbovu. Kabla ya Yanga, ngoja nikupe mfano. Yanga washapitia hadi wakati wa kuchangisha. Shida ilikuwa uongozi. Wananchi kwa kuwa ni wasomi, ni watu wenye akili, wamekaa ndani, wakapiga hesabu, tumekosea wapi? Uongozi, wakamtafuta kiongozi. Tangu ameingia Engineer Hersi, wachezaji hawadai bonus, hawadai mishahara. Yanga amekuwa bingwa. Na Yanga atachukua ubingwa mara 10 kwa sababu ana kiongozi bora. Engineer Hersi ameiokoa Yanga. Hii furaha ya wananchi ni kwa niaba ya Hersi. Hersi anabeba vikombe vyote, akiingia kwenye msimu anabeba vyote, inatuuma.
Chome, labda hii swala la Simba kula ngamia litawachukua muda gani sasa?
Kaka, itatuuma, lakini kwa sababu wana Simba akili kisoda, watachukulia kwamba ni mitapo ya Yanga. Lakini Yanga anatushtua. Yanga anatamani kwenye ligi dabi iwe ya Simba na Yanga. Simba tusajili, anatushtua, lakini mashabiki na viongozi wamelala. Wako bize na biashara. Kwa hiyo Simba inaangamia. Mimi nakuambia kama tutaendelea na msimamo, msimu ujao hata nafasi ya tatu hatushiki.
Unahisi kwamba kama Simba wanabadilisha uongozi na wanampata kiongozi kama Engineer Hersi, unahisi kwamba wachezaji gani wasajiliwe ili wenye uwezo gani ili waweze kufanya vizuri na kuchukua kombe msimu ujao?
Kwanza toa neno na hisi. Engineer Hersi ni kiongozi bora. Kwanza ni mwenyekiti wa vilabu wa Afrika. Ukisema unahisi unamkosea. Engineer Hersi kama kanuni ingeturuhusu, sio unanielewa, angekuwa ni kiongozi wa Simba. Simba tungeingia mkataba na Engineer Hersi, tungefika mbali sana. Haki ya Mungu. Jamaa na good management. Kutolewa hatua ya makundi msimu uliopita, bahati mbaya. Unaona timu ilikuwepo, nini kilichosababisha? Alikuwa kocha Gamondi. Sio unanielewa? Lakini tangu alivyoondoka Gamondi, Yanga iko vizuri, kafungwa mara mbili kwenye ligi na kachomoka kaja kuwa bingwa. Una maana unagundua shida alikuwa kocha. Yanga amebadilisha makocha mara tatu msimu huu na anatoa ubingwa. Sio unanielewa? Ina maana timu ipo, shida ni makocha. Unanielewa?
Chome, tumeona club
Naam.